You've mentioned a lot of things, from trade to military cooperations to security cooperations. And this is something that I also did ask Primakov when I was in Russia. How do you rate Tanzanian-Russian relationship?
So we drink Tanzanian coffee, but we don't know that it is Tanzanian coffee. What 8 projects does Russia have in Tanzania? None, because this is not how we work together. Our aim is mutual profit. You make money, Russian business makes money. Everyone is allowed to join BRICS. If Tanzania one day decides to join this club, just officially shows its interest, and then all BRICS member countries will discuss it, and I'm sure that their unanimous decision will be favorable, because Tanzania is already a good partner and a country that is doing business and having friendly relations with all of them.
Wana Fuse, shalom, bwana asifiwe, assalamu alaikum, natumai mko salama. Niko kwenye Russian Cultural Center na kilichonileta hapa ni kwamba balozi wa Urusi amekuja kufanya annual press briefing na kuongelea mambo tofauti. Sasa wakati bado tunamsubiri, kulia kwangu nina pamphlet mbili. Ya kwanza ni kutoka kwa Sergei Lavrov ambayo ni waziri wa mambo ya nje wa Urusi. Imetoka kwenye Russian African Partnership Forum ambayo ilikuwa ni juzi Misri. Na ninachokijua ni kwamba waziri wetu wa mambo ya nje alikutana na waziri wa mambo ya nje wa Urusi. Lakini kulia nina pamphlet ambayo ina maelezo kutoka kwa balozi wa Urusi nchini Tanzania, Bwana Andrey Avetisyan. Ni kitu gani ambacho kimenifanya nije hapa? Kuna mambo mengi sana yanaendelea, na moja ya kitu muhimu sana ya nchi yoyote ili iwe thabiti na imara ni uhusiano wake na nchi zingine. Kwa hiyo tunataka tujue hali ya uhusiano kati ya Urusi na Tanzania ikoje. Nataka tujue msimamo na perspective ya taifa la Urusi kwa Tanzania ukoje, lakini kwa Afrika kwa ujumla, ili tuweze kujua ni vitu gani ambavyo tutegemee siku za mbeleni. Tunafahamu kuna ushirikiano mkubwa sana kati ya Tanzania na Urusi. Watu wengi wanajua project ya uranium ambayo inaendelea, lakini kuna mengine mengi. Mimi nimepata nafasi ya kwenda mara mbili Urusi, nimetembea, nimeona mambo kadhaa. Ila pia nimepata nafasi kuongea na balozi wa Urusi last time, na kuna vitu ambavyo nataka ni follow up kwa sababu aliniambia kuhusu CSR katika mgodi ule pale. Tuliona meli ya mafunzo ya kijeshi. Kwa hiyo kuna mengi ambayo tunaenda kuyadiscuss. Hizi pamphlet mbili kama utazitaka nitaweza kuzipost kwenye WhatsApp channel yangu ya Fuse. Wana Fuse wanafahamu, kama hujui jinsi ya kuipata, ukiangalia mwisho wa video kuna QR code ukiscan na kupeleka moja kwa moja kwenye WhatsApp channel ili na wewe upate kupitia. Sio lazima, lakini kama unapenda kujua yanayojiri, especially yanahusiana na nchi yako, ni muhimu sana kujua uhusiano wetu sisi na nchi zingine ukoje. Wakati tunamsubiri balozi aje, mimi ngoja niendelee kuenjoy chocolate za Kirusi. Nimekuwa mpenzi wa chocolate za Kirusi, nadhani wengi hamjawahi kuzijaribu. Tumsubiri balozi, then tujue hali ya uhusiano kati ya Tanzania na Urusi ukoje, na itatupa nafasi kulinganisha hali ya uhusiano kati ya Tanzania na mataifa mengine. Fuse, Facts and Logic.
Mwana Fuse, kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Sma zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code.
Tumia kamera yako kuscan hii QR code. Itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo link, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJSMA255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, one Love.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.